Waasi wa ADF waendelea kuteketeza raia huko mkoani Ituri, uchifu wa Walese Vonkutu, groupement ya Wanavilemba, tarafani Irumu, kote huko ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shambulio jipya limefanyika Jumamosi ya wiki iliyopita, kama alivyoeleza hapa Bwana Christophe Munyanderu, mratibu wa shirika lisiyokuwa la kiserikali la CRDH ambalo lina malengo yake ya kutetea haki na ukingo wa kila raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwenye mikrofoni zetu.
Kuna kuwa adui ADF ambaye aliweza kuwaua wa ndugu zetu kunako mji wa Ndalia, na ilikuwa kwa tariki ya Sabatu ambapo huyu adui ADF aliweza kuwaua wa ndugu zetu, na tunapoteza waraia sita, na miongoni mwa hao sita kunakuwa watu wakubwa tano na mtoto mmoja ambaye aliweza kupata marisasi na kuweza kufariki. Hata mama yake vile aliweza kujeruhiwa vikali, ambaye anaendelea kupata matibabu kunako kituo kia afya ya jeshi ya Uganda UPDF. Na wakati huyo adui alipokuwa kamata wa ndugu zetu ndani ya shamba huko Maitatu, akapenda waweze kumfikiza kunako muji katikati ya muji ya Ndalia ili aweze kufanya mauaji katikati ya muji, na ndipo waraia wakaenda kuta ni sharti waweze kupeleka huyo adui kunako njia ya kupitia kambi ya jeshi, na ni hapo ambapo waliweza kupambana na adui ADF na wakaweza kuua jeshi moja ya ADF na kuweza kukamata silaha moja ya AK47.
Bwana Munyanderu ametoa shukrani zake za dhati kwa jeshi la taifa FARDC, likiwa ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na muungano wa UPDF kwa jitihada wanayoendelesha za kudhibiti maeneo mbalimbali na kusubutu kurudishia raia furaha na kicheko mdomoni iliyonyang'anywa kwa miaka kadhaa kutokana na mashambulio ya siku baada ya siku.
Na kwetu ni shukurani ambao tunaleta kwa jeshi ya Kongo na muungano ya UPDF wakati wameweza kupigana na adui na wanaweza kuua ndani hiyo huyo moja, na tunaomba waweze kuendelesha hizo ma operation, waweze kufuatilia sasa adui kule ambapo wameweza kukimbilia. Mili za wandugu zetu kwa asubuhi ya tariki 14, yani siku ya Inga, watu wameweza kuingia na jeshi ili waweze kuona namna gani ya kukamata hao wandugu zetu waweze kuwafikiza Ndalia ili waweze kuwapeleka makwao, kwa sababu wakulima wengi wanakuwa wakitoka kwenye jimbo ya Kivu ya Kaskazini ambapo wanakuwa wakija kulima shamba na ni wao ambao wanakuwa miongoni mwa wale ambao wameweza kufariki. Tunaomba tu jeshi waweze kuingilia na kufuatilia ndani ya pori huyo adui. Tulikuwa najua kwamba adui ameweza kutoka ng'ambo ya kaskazini, lakini adui anakuwa ndani ya usultani ya Walese Vonkutu. Kwa ujumla ni sharti hizo ma operation waweze kuziendelesha ili waweze kuona namna gani ya kuweza kumaliza hiyo phenomenon ya ADF ambayo inakuwa ikiwaua wa ndugu zetu. Kwa kweli kama ma operation za kuweza kuchunga adui ndizo zitakuwa zikiendelea, adui atakuwa akiendelea kuwaua watu, lakini ombi letu ni kuomba kwa jeshi waweze kuingia ndani ya pori ili waweze kuona namna gani ya kuweza kufuatilia adui ndani ya pori.
Kama ukumbusho, tukiachana na nchi ya Sudan, DRC ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zinaendelea kukabiliana na machafuko ya kivita zaidi sana kwenye eneo lake la mashariki mwa nchi hiyo. Toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Banza Alain Taxis, The JoFa Media.